When I mention
Huwa nikisema kuwa nina watoto wawili wenye usonji huwa najionea huruma, ila sio aibu, kwa sababu tunaishi maisha ya kawaida na wanangu.
autistic, I sense shame, which is not the case. We live a pretty normal life with our kids.
O'Neill and Angela live in Malawi with their four children.
Maxi,
Two are on the autistic spectrum.
not too fast now.
Their youngest, Max, is nonverbal.
Aku have a normal life, but know that will not happen be dependent
Aku anaweza kuwa na maisha ya kawaida, lakini tunafahamu kuwa haiwezekani kwa Maxi. Atakuwa mtegemezi maisha yake yote.
his entire life.
Across Africa, it's estimated 15 million people are on the autistic spectrum.
It was very hard to swallow.
Ilikuwa jambo gumu sana kukubali. Tuko Afrika ambako huduma za afya ya akili bado hazipewi kipaumbele cha kutosha.
We are where mental health care is quite underlooked.
Around a third of children in Malawi don't live with a biological father. Some live because they incorrectly believe the mother is to blame for the child's autism.
We understood that it wasn't our fault, it wasn't anyone's fault.
Tulielewa kuwa haikuwa kosa letu, haikuwa kosa la mtu yoyote, ni jambo ambalo hutokea tu.
It just happens.
Kwa namna fulani, mume wangu anaelewana na Max.
Somehow, somewhere, my husband relates to Max. They understand each other.
Wanaelewana vizuri, ni marafiki.
They're friends.
Maxi anapenda maji na anapenda kuja hapa.
Maxi loves water and he loves coming here.
Tunajua anafurahia kwa sababu tunaelewana namna anavyowasiliana.
We know he enjoys it because we know how he communicates.
Tunajua anapokuwa na furaha.
We know when he's happy. I can't describe why or where this bond comes from.
Siwezi kueleza kwa nini au wapi uhusiano huu unatoka. Nampenda tu Maxi wangu, yeye ni furaha yangu kubwa.
I just love my Max.
Watoto wangu wote ni hivyo.
He's my bundle of joy. All my kids are.